Najua utakuwa umewahi kusikia habari za kuhakiwa akaunti. Sasa haya mara nyingi huwa yanatokea mitandaoni, hasa kwa sisi vijana tunaotumia sana mitandao ya kijamii. Utasikia mtu anakuambia akaunti yangu imehakiwa. Sasa taarifa ikufikie kwamba akaunti ya Twitter ya gwiji wa soka wa Brazil Ronaldinho Gaucho jana ilihakiwa bana. Watu walihaka akaunti yake na kuigeuza kuwa fan page ya mashabiki wa soka wa Argentina. Akaunti yake ilihakiwa na kubadilishwa jina kuandikwa Leo Messi is my god. Yaani jina la akaunti likasomeka kwamba Lionel Messi ni Mungu wangu. Hii ilikuwa imeshtusha watu wengi sana, hasa katika akaunti hii ambayo imefuatwa na watu zaidi ya milioni 21. Na akaunti hii baada ya kuwa imehakiwa iliposti posti za kushangaza nyingi tu, na miongoni mwa posti ambazo zimepostiwa ni hii hapa, ambapo iliandikwa kwamba I have always dreamed of learning how to play football but Leo Messi did it better than me. Yani inaonyesha huyu mtu aliyehack hii account alikuwa ni shabiki mkubwa wa Lionel Messi, akaandika kwamba mimi nimekuwa nikicheza mpira, nimekuwa nikijifunza kucheza mpira, lakini Lionel Messi amefanya zaidi yangu. Sasa hii akaunti tunafahamu ni ya Ronaldinho Gaucho, lakini baada ya kuhakiwa imekwisha badilishwa jina kuandikwa Leo Messi is my god. Ikaendelea tena kutweet tweet nyingine ambapo iliandika Messi is great. Bado ikaendelea kumpraise, kumsifia Lionel Messi. Lakini haya mara nyingi huwa yanatokea sana hasa kwenye mitandao ya kijamii, lakini inashangaza kuona akaunti ya mtu mkubwa kama Lionel Messi imehakiwa, na ikiwa ni siku chache tu mara baada ya mmiliki wa Twitter kuondoa zile tiki na kuweka utaratibu wa kulipia ile verification ya Twitter account kwa watu maarufu. Lakini sasa tuelekee kwenye ukweli halisi ulivyo baina ya watu hawa wawili. Kwanza, Lionel Messi na Ronaldinho Gaucho sio maadui kama watu wanavyoichukulia, japo mataifa waliotoka ni mataifa ambayo yanachuana katika mpira wa miguu duniani. Unafahamu Lionel Messi amecheza Barcelona, Ronaldinho Gaucho alicheza Barcelona. Na unakumbuka katika taarifa alipozungumza Lionel Messi kuhusu kuondoka kwa Ronaldinho Gaucho, alisema kwamba alitamani kuona akicheza na Gaucho katika timu moja walau kwa muda kidogo. Lakini unakumbuka Gaucho aliondoshwa na kocha Pep Guardiola mwaka 2008 katika timu ya Barcelona akiwa ameshinda tuzo ya Ballon d'Or 2006, akatimkia katika klabu ya AC Milan. Lionel Messi amecheza pale miaka mingi, lakini kumbe katika historia yake maisha ya soka amekuwa pia akitamani kwamba katika timu ya Barcelona angecheza na Ronaldinho Gaucho. Na ukweli ni kwamba hata pasi ya goli lake la kwanza Lionel Messi alilofunga akiwa na Barcelona ilitoka kwa Ronaldinho Gaucho. Kwa hivyo hawa mabwana sio maadui kama watu wanavyoichukulia.
Khamsa TV, we are the best.